Vipi hali?
Kheri kabisa. Nilikuwa naomba kama dakika moja hivi tujiandae hapa tayari.
Okay.
Tupo bwana hapa kwa Clement Mzize dukani kwake.
Ndio.
Ninapozungumza na wewe ya Vice President, waandishi wa habari wamekuja kwa wingi, wanachama wa klabu ya Yanga wamekuja kwa wingi sana, wanafanya shopping dukani, na kama ambavyo jana mlizungumza viongozi wa klabu ya Young Africans kama sehemu pia na nyie ya kusupport ambacho wanafanya wachezaji wetu, niwapigie simu nikifika hapa na nyie muweze kufanya shopping yenu hapa.
Ndio. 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 Aha.
Tumempigia rais wa club, amefanya shopping ya milioni 1.5, na hiyo shopping kasema analipa hiyo hela, na waandishi wa habari waliokuja hapa wote watachagua vitu vyenye thamani ya 1.5 ili na yeye mchango wake wa shopping.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema nikupigie na wewe tuone kama unaweza kuongeza hapo au kama unakuja kufanya shopping basi tuweze kumsupport kijana wetu kwa mchango mkubwa ambao pia ameutoa jana. Karibu sana Vice.
Sawa. Kwanza mimi nimpongeze kijana kwa juhudi kubwa ambazo amekuwa akizionyesha katika kuhakikisha kipaji chake kinakuwa kila siku, lakini katika kuisaidia timu yake ili.
Ndio Vice.
Lakini jingine nimpongeze kwa kuamua kuingia kwenye ujasiriamali kwa kufungua duka lake by Clement Mzize.
Ndio.
Ni jambo kubwa, ni jambo la kusifiwa kwa kijana kama yeye kucheza mpira, lakini ameamua kujitafutia riziki yake sehemu nyingine pia, ni jambo zuri sana. Sasa katika kumuunga mkono na mimi nitawanunulia wote waliokuwepo hapo vifaa ama nguo vyenye thamani ya shilingi milioni 1.
Vice, hapo naomba urudie, umesema?
Waliokuwepo hapo wote nitawanunulia vitu watachagua kwa ujumla vyenye thamani ya shilingi milioni 1.
Shukrani sana Vice. Bali imeongezeka milioni 1 kutoka kwa makamu wa rais wa klabu Young Africans akitufanyia shopping na sisi ambao tumekuja. Kwa maana yake kama mtu una begi nyumba ipo karibu, liagize lije. Leo tumefungua mwaka vizuri.
Na hali kama kuna namba ya kulipa utanitumia kabisa nilipe sasa hivi.
Sawa, hakuna shida. Mungu nafikiri umesikia maelekezo. Tutaenda kumtumia Vice lipa namba au benki alipe kabisa. Watu leo tupendeze hapa wa Clement Mzize. Asante sana Vice President.
Asante sana.
Asante sana. Bana Rais kafanya shopping ya milioni 1.5. Makamu wa rais wa klabu ya Yanga amefanya shopping ya milioni 1. Kwa ujumla viongozi wetu wa klabu ya Young Africans wamefanya shopping ya milioni 2.5 kwenye duka la Mzize leo. Mzize sijui kama vitu vyake vinatosha. Na tulimwambia hili. Tukiamka wananchi tukija leo tunataka duka lijae, kwa sababu vitu vikiisha tutanunua hadi zile chuma alizoziweka pale za kuhifadhia nguo. Hii ni kuonyesha kwamba viongozi pia wako mstari mmoja na wanachama wa klabu ya Young Africans, na tunaunga mkono jitihada na juhudi za wachezaji wetu pale ambako wanakwenda kufanya kazi nzuri kwenye pitch. Kwa hiyo leo ni siku ya Mzize. Jana yeye hakupata bahati ya kuokota kile kibegi cha maokoto akikupita. Kwa hiyo wana Yanga wamekuja leo dukani kwake kufanya shopping kumsupport kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kijana wetu.
Hongera, umependeza.
Mpendeza? Asante sana. Katika kundi la watu wote hawa wewe ndio umeweza kuinua sauti na kunisifia. Asante. Namba yako sinaishia na ile ile 55. Sawa.
Maokoto itaingia.
Tuliinua sauti.
Sawa. Niambie.
Okay, sawa. Tuzungumze, zungumza kwanza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa wa Clement Mzize.
Kwanza niwashukuru sana sana wanachama wa klabu ya Young Africans kwa makundi tofauti tofauti ambao leo siku ya Jumapili pengine walikuwa wapumzike nyumbani, wengine wametoka kwenye ibada asubuhi hii, wamepita hapa Sinza makaburini kuja kufanya shopping kwa kijana wetu Clement Mzize. Naamini Mzize hii hataichukulia kama sehemu ya biashara kwanza, ataichukulia kama sehemu ya wananchi, mashabiki, wanachama wa Yanga kuridhishwa na kumuunga mkono kwa performance yake ya siku ya jana. Yaani biashara ni kitu cha pili. Wana Yanga wangeweza kuja kununua tu siku yoyote, lakini kwa mahudhurio makubwa kama haya ni ishara kwamba wana Yanga wameridhishwa na wamependezwa na kile ambacho Mzize alikifanya siku ya jana. Kwa hiyo tuwapongeze sana wana Yanga waliokuja hapa, na kwa kipekee kabisa niwapongeze pia ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mmekuja, mmeonyesha kwa vitendo namna gani yule Kolo kaja pia. Si huyu hapa huyu?
Hebu nimuone.
Ndo yeye.
Wewe njoo. Njoo, njoo. Njoo.
Unamfahamu?
Njoo banda, njoo.
Kumbe unamfahamu.
Mlete hapa wewe. Shughuli sianzie, inabidi aswali jamaa huyo. Njoo, anakuja asije mchezo. Yetu na mwenyekiti asije. Aje hapa. Kaja kufanya shop. Ah, hujui wanayekubali kimoyomoyo. Kwa nini uongelee mbali? Kwa nini uongelee mbali ndugu yangu? Asalamu alaykum.
Vipi boss?
Uko vizuri?
Nasikia umenijibu tunatoa uwanja.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Ndio.
Umekuja kufanya shopping eh?
Nimekuja kununua t-shirt.
Ndio shopping hiyo, not shirt.
T-shirt kitu kijana kafanya kitu kizuri.
Ushanunua bado? Ndio.
Umesikia? Tena tunakupongeza. Kuna kitu kwa nakiongea pale, ni kitu kizuri ujue. Huyu kijana akafungua duka lake na umetumia tekniki kubwa sana kuwaita waandishi hapa, kwa sababu hivi vyombo vingekuja hapa gharama shilingi ngapi ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha kukupongeza.
Asante sana.
Ila mchezo wa jana siwezi kukupongeza.
Mchezo wa jana?
Siwezi kukupongeza.
Kwa nini?
Yaani wewe hatima yako ni leo.
Hatima yangu ni leo.
Ibenge akifanya, yani Ibenge leo akipunguza speed akipigwa, wewe kazi unaye. Kwa sababu wewe timing yako ili upite, inatakiwa Ibenge ashinde ili ana pointi nyingi akuachie wewe. Ibenge leo akipigwa, kwa hiyo hata kuonea huruma. Sawa. Kwa sababu akishinda ule kijana atakuwa na pointi ngapi? 7. Si ndio? Mathematics hiyo.
Mathematic hiyo.
Mathematical football or football arrangement, si ndio?
Ndio, mathematic? Asante baba. Asante, asante.
Ibenge akishinda leo akipigwa anakuwa na pointi 7 yule. Kwa hiyo hata kuonea wewe huruma. Ukipigwa na baki na nne zako hizo hizo. Yule akija anakuchukua ile tambara deke ambayo hata na Mungu nzuri.
Kwa hiyo Ibenge atafungwa afu atufunge sisi.
Yani Ibenge atafungwa.
Leo.
Si ndio leo? Akishafungwa leo Ibenge atakuwa na hasira na wewe akuache.
Atakuwa na hasira.
Kwa hiyo tunamfuata kule. Sasa alikufanya vibaya kwa Mkapa umesahau. Kwa hiyo atakufuata tena kule. Wewe ukimfuata kule hawezi kukuacha. Huyu kijana hata umpige Ibenge leo anaenda kufuata ile ngoma nini togwala wote ulipiga jana ile.
Atanifunga.
Ile makele timu ya Tabora ile nzuri. Wewe ushawahi kuona kipa anapiga penalti?
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe umethibitisha kwa vitendo. Nilikuwa nawaambia watu kila siku wakawa wanabisha. Nyie kwanza sio bahati mbaya mnaitwa makolo. Na sio bahati mbaya nyie ni madunduka.
Kwa nini?
Kwa sababu hamjui mpira. Leo umethibitisha kwa sauti kubwa kwamba wewe hujui mpira. Nataka nikuelezee kitu. Sisi Yanga mechi ya leo hata tuiangalie.
Ndio.
Na hatuna mchongo nayo kabisa.
Ndio.
Sisi Yanga tunawaza mechi zetu mbili zilizobakia. Mechi ya Al Hilal na mechi ya Mwarabu. Yule Mwarabu atakuja Benjamin Mkapa, kwa mfano ameshinda leo, atakuja na pointi 10 Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sisi Ibenge hatuwezi kumwacha kule kwake, tutamshona. Ili gari limewaka shia sasa hivi.
Sawa.
Tutamshona Ibenge pointi 7.
Ibenge.
Tukija kwa Mkapa na Mwarabu mechi ya mwisho na pointi 10, tunamfunga yule goli 3 au goli 4.
Kwa mpira wa siasa mnaweza. Kwa mdomo.
Kwa hiyo ushaenda kwenye siasa sasa.
Si huo mdomo.
Wewe hapo uliucheza wapi wewe mwanzo?
Mimi nimekupa technique.
Wewe hesabu zako ulicheza wapi? Mdomoni, kwenye pua?
Technique.
Technique. Mimi mdomo, wewe technique.
Nimekupa technical football.
Ah, sawa. Sasa wewe una jambo leo.
Technical football. Leo hiyo.
Wewe una jambo leo. Sisi kama wana Yanga, nikwambie tu ukweli, bwana, umekuja hapa. Hakuna heri hata moja tunakuombea. Tusio wanafiki. Si ndio bwana?
Kwa
Hakuna heri hata moja tunayokuombea. Msimu huu haya mmeanza wenyewe muyamalize.
sisi.
Mmeanza wenyewe kushangilia wageni muyamalize. Sisi leo ndo nitaangalia mpira, sio kesho.
Kumbe
Leo nitakaa saa ngapi? Saa moja?
saa moja.
Nitakaa saa moja na msuli wangu vizuri, nitatulia vizuri. Uzuri ile mechi haina mashabiki, kwa mashabiki tupo kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Tutaiangalia ile mechi vizuri. Leo mkishonwa, nyie mtakuwa klabu ya kwanza Afrika mnatolewa na pointi 9.
Kitu kizuri.
Haya maneno yangu utayakumbuka.
Sisi
Nenda kafanya shopping. Hamtafuzu na mna pointi 9. Utakuja kunikumbuka.
nisikilize Ally Kamwe, unajua mimi napenda kutumia ile evidence kitaalamu.
Haya, tumia evidence.
Kuna msimu Simba alipoteza mechi mbili kama wewe, alifungwa nyumbani, akafungwa kana pa.
Au usiseme hivi, alifungwa 5 na Ali, afungwa 5 na Vita.
Acha msimu huo. Acha msimu huo, siongelee huo, siongelee.
Au wewe hutaki? 5 usitaki.
Huo msimu ulikopo wote majanti hapo juu, kuna vita, kuna mimi nishapita, nilipigwa hapa.
Haya, ulifungwa na Raja 3. Mimi nakumbuka.
Nikapigwa hapo kwa Mkapa.
Sio ukapigwa, ulipigwa 3 na Raja Casablanca.
Sawa, sawa.
Sasa mbona una haraka haraka?
Naraja. Nakukumbusha. Ila tulipofuatilia mifumo ya kimipira ili upite kwenye hali ngumu kama hiyo, watakuwa mtafute Kibondo mfunge nyumbani na ugenini. Tulimtafuta nani?
Vipers.
Vipers ndio.
Tukampiga nyumbani na ugenini. Na wewe ndo msimu huu ulikutwa na upepo huo huo, ulipigwa mechi mbili, si ndio? Kwa hiyo itakuwa mtafute kibonde ambao nani TP Mazembe.
Sasa sisi Afrika kibonde wetu ni wewe, haupo huku.
Sikilize. Hamna, watakuwa usikilize.
Sisi Champions League haupo, yani sisi Yanga tukiulizwa kibonde nani Yanga? Si Simba. Haupo kwenye Champions Sashe mara 4.
Kwa sinye kibonde wetu wewe. Si ndio kibonde wetu? Nyinyi ndio jinsi. Mara nne. Ngoja nikupe historia.
Yaani tuseme hujazoea.
Nikupe historia documentary.
Hujazoea.
Ngoja nitoke niingie kwenye documentary.
Doko kafanye shopping bwana, malizia muda hapa.
Kitaalamu, ngoja.
Kafanye shopping, nenda.
Mwambie na yeye anahusika kwenye mgao.
Pita. Eh?
Anahusika.
Bana, hausiki.
Kwenye nini?
We!
Mgawa nini?
Hausiki na nini? Atoe hela yake.
Mgao sijui.
Muulize yeye, anasema TP Mazembe ni kibonde. Yeye aliwahi kumfunga lini?
Sasa muona sasa ndio shida watu wa Yanga.
Tangu amekutana na TP amewahi sio shida watu wa Yanga.
Ndio shida watu wa sasa Mazembe ile kabatini na vikombe 5 vya Afrika ndo nacheza naye mimi.
Wewe lini umewahi lini umewahi kumfunga TP Mazembe tangu umekutana naye?
Kwanza sasa hivi kabati imepasuka.
Mazembe hii Mazembe hii unaiona hata ukimwaga na Tabora hatoki.
Kwa hiyo Mazembe kabla
Hii Mazembe.
Kwa hiyo sasa hivi kabati imepasuka.
haijakutana na Yanga ni nzuri, ila ikishakutana na Yanga ni mbovu.
Wewe ushawahi kuona wapi timu kipa ndo anapiga penalti? Huku nyuma anaachwa nani? Nyuma anaachwa nani?
Basi kafanya shopping.
Akufunga.
Nyuma shopping.
Kafanya shopping. Nenda, nani nimlipie mimi? Analipa hela yake. Huyu kazungumza vizuri mwanzoni.
Mandala, nenda kamuungishe Mzize basi.
Mbali na utani wote kazungumza vizuri kwamba na yeye amekuja kumuunga mkono Mzize, si ndio bwana?
Sawa. Ni kitu kizuri alichokifanya.
Ni kitu kizuri. Na amezungumza huyu bwana. Kwa hiyo anakwenda kumuunga mkono kijana wa Kitanzania. Huyu naye ni kama Chasambi tu. Hana taratibu.
Kama nani? Hawezi kufanisha na Chasambi.
Hana mchezaji anayemvutia kule. Kwa hiyo vitu vizuri vinafanyika huko. Kwa hiyo amekuja kusupport. Nenda.
Kwani kitu kibaya? Ngoja kuna kitu nikukumbushe.
Nenda basi, si umeshakusifia.
Kwani hata Mzize si alisema kuna nani? Kuna Wesu wa Wesu.
Mzize huyo.
Nani?
Nani?
Maxi. Maxi alisema kuna Wesu wa Wesu, si mpira. Kwani kitu kibaya?
Basi kafanye shopping.
Kwani Ally Kamwe wewe si mtu wa mpira?
Mimi mtu wa mpira.
Kwani ukaambiwa Simba mchague mchezaji mzuri umuone?
Kafanya mzuri. Namuona yupo pale Kitale Mkwala.
Nani?
Amekataa.
Tulia. Okay basi.
Bwana mpisheni, kafanya shopping.
Tunakushukuru.
Pita hapa, pita hapa.
Shopping na kuna shanua t-shirt.
Tayari iko wapi t-shirt?
Nishanua ipo kwenye gari yangu.
Basi safi.
Nimekuja na umeme.
Umeme vijana.
V8.
Niambie. Kamkataa Mkwala huyu. Niambie.
Amekubali Mzize lakini.
Kwa mzee bana, kwa hiyo jambo linakwenda vizuri, wanayanga wanaendelea kuja hapa kufanya shopping na bahati nzuri mmeona pia hata watani zetu wanakuja hapa. Lengo ni kumuunga mkono kijana kwa picha ya taifa, anafanya vizuri na tunamtakia kila la heri kwenye safari yake.
Tukistiki hapo hapo jana mmekuwa na mechi nzuri na mmepata ushindi wa kwanza nyumbani kwenye mashindano ya msimu huu.
Mpya.
Kuna nyinyi kama viongozi, ushindi wa jana ni mnauchukuliaje kuelekea saa robo finali?
Ushindi wa jana bana hauna maelezo yaliyojificha. Ni ushindi ambao umetupa morali na umetuinua kwenda kupambana zaidi. Kwa hiyo tunaamini point tatu za jana. Ndio maana nilikuwa nawaambia wanayanga jana, tuna kila sababu ya kufurahi kwa ushindi wa jana, lakini hatuna sababu ya kusherehekea. Sababu shida sherehe bado. Tunatakiwa tufurahi na tujipongeze, tumefanya vizuri, tumechukua point tatu. Ila muda wa kusherehekea bado. Jana tujipongeze, lakini sio muda wa kufurahi na kufanya sherehe. Tumefurahi, tumejipongeza, tumechukua point tatu, kufunga goli tatu, lakini tunatakiwa turudi kwa sababu mechi ni back to back. Timu inaondoka hapa tarehe 9 kwenda Mauritania. Tarehe 10 na ngapi? 18 pana mechi nyingine hapa na MC Alger. Kwa maana yake wana Yanga, kazi ambayo mliifanya jana kwenye maandalizi inabidi iendelee, hakuna muda wa kupoteza. Yaani back to back mpaka kufika Valentine Day tutakuwa tunazungumza hapa na tunasherehekea siku ya wapendanao, tupo kwenye robo finali. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kweli kweli, hatuna muda sasa hizi wa kufanya party hapa na nini, hamna. Muda wa sherehe utakuja. Sasa hivi tunajipongeza, lakini kazi inabidi iendelee.
Clement Mzize ni kama
Amekuja kwanza? Hajafika bado? Anakuja Clement mwenyewe hapa, atakuja mtakuja mtamuoja hapa, kwa msiondoke.
anatutisha.
Mzungumze naye na yeye pia atoe shukrani yake kwa nyie na kwa wananchi waliokuja hapa.
Pengine nyinyi Clement Mzize amewapa hamasa gani mpaka leo hii kuteua hiyo siku kuja hapa?
Yes. Sisi tumeridhishwa na performance yake. Amecheza vizuri sana siku ya jana. Akacheza vizuri sana yeye pamoja na wenzake. Lakini kwa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu unaamuliwa na magoli na yako magoli ambayo tunasema ni individual brilliance kama lile goli la kwanza la Mzize, ndio maana tukasema leo tuje hapa tumtembelee na tumuunge mkono na tuonyeshe kwamba sisi klabu ya Young Africans tuna support yale mazuri ambayo wanafanya wachezaji wetu. Asanteni sana.
Ushanunua lakini ulivyovivaa.
Ndio naenda sasa. Kuna milioni 2.5 imetoka hapa.
Si umeshachukua lakini.